Kulingana na uhaba wa maji mashambani, karoti mwaka huu tumepata changamoto sana, kwa sababu soko letu kwanza linahitaji karoti ambazo ni za kiwango kizuri kulingana na soko letu la utalii, soko ambalo linahitaji vitu vilivyo bora sana. Lakini kulingana na uhaba wa maji mwaka huu tumepata karoti ambazo zinatupa shida, alafu kwa bei ya juu sana, jambo ambalo linaleta malalamiko kwa wateja wetu na kutuletea changamoto sana kwenye kufanya biashara kama hiyo, kwa sababu wateja wanahitaji kitu ambacho kimewekwa kwenye grade ya hali ya juu na kupatikana kwake kunakuwa kugumu.
Mimi kama mfanyabiashara, sio msimu huu tu wa Ramadhani, bidhaa zimepanda kuanzia mwezi wa 12 kwa sababu kutokana na msimu wa mabadiliko ya tabia ya nchi, mvua zimekuwa ni chache. Kwa hiyo vitu kama hivi vya vyakula lazima viadimike, maana vingi vinategemea mvua. Kwa hiyo hii Ramadhani imekutana tu na huu msimu, lakini sio kwamba Ramadhani imepandisha bei.
Niko hapa soko kuu. Kwa huu mwezi wa mfungo sasa hivi viazi ni bei ghali. Walikuwa wanatuzia gunia 80,000, sasa hivi ni 90,000. Kwa hiyo kwa kweli viazi vimepanda, na wateja ambao wanakuja kununua kuwaelewesha ni kazi, kwa sababu walikuwa wananunua bei rahisi, lakini sasa hivi ni bei ghali.
Changamoto za hapa ni mabadiliko ya bei. Kwa mfano kama leo mkulima anaweza akaleta mazao yake leo akauza kwa bei ambayo ni ya bei juu kidogo, alafu kaja tena mteja akanunua kwa bei ambayo ni ya rahisi. Yaani kuna mabadiliko ya kupanda na kushuka.
Magimbi sisi tunachukua kwa mfuko wa kilo 50 ndo tunaletewa kutoka labda Upare, Mbulu hivyo, na tunauziwa labda mzigo ule wa kilo 50 100,000, laki mpaka 120,000, ila sisi tunauza reja reja. Kwa mfano kama hili hapa nilioshika tunauza 2,000 mpaka 3,000, kwa sababu ukiuza chini ya hapo bado ile hela haitatoka. Mwezi wa Ramadhani hauna shida, kama ni bidhaa zilishapanda kabla ya mwezi wa Ramadhani, kuanzia mwezi wa 11, 12 tayari vitu vilishakuwa juu. Kwa hiyo sio tatizo ni Ramadhani.
Msimu wa Ramadhani uko tofauti na misimu mingine iliyopita. Msimu huu bei zimebalance sana, tofauti na misimu iliyopita, labda sukari inapanda inakuwa 3500 au viazi vinapanda au viazi mbatata vinapanda, lakini vyote vimebalance, bei ni zile zile, bei ni rafiki na walaji. Ni tofauti kabisa na misimu iliyopita. Biashara imebalance, ni tofauti na so biashara ipo, ila ni tofauti na watu wanapokuwa wanatumia wote kwa pamoja. Sema biashara ni ya vitu baadhi, hususan maboga na nini, viazi na vitu vingine. Vitu vingine vidogo vime drop, waga na matunda kidogo yanakuwa na utumiaji mwingi, hivi vingine vime drop kushuka chini.
Ni mkuu wa soko kuu hapa Arusha. Kwa kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na kipindi cha Kwaresma, hapa soko kuu shughuli za biashara zimeendelea kama ulivyokuwa utaratibu, ila mara nyingi kumezoeleka na kumekuwa na desturi kwamba kunapokuwa na vipindi kama hivi, bei za mazao huwa zinaweza zikawa zina bei zaidi kuliko zile bei za kawaida. Imezoeleka hivyo na mara nyingi huwa inakuwa hivyo, lakini kwa sasa hivi hapa soko kuu mimi nikiwa nasimamia soko hili shughuli za biashara, hakuna bei ambayo imeenda tofauti na bei ile ambayo zilikuwa hapo awali. Mfano, mchele kuanzia hapo awali unauza kilo moja shilingi 2000 mpaka 3000, mpaka sasa hivi ni bei ile ile. Tukiangalia mfano bei ya magimbi ni 2000 mpaka 5000, inategemeana na ukubwa wa magimbi sambamba na miogo na mazao mengine. Kwa hiyo hakuna bei tofauti tofauti na zile bei ambazo zilikuwa hapo awali. Na sababu kuu zilizopelekea bei hizi kuwa himilivu katika kipindi hichi, moja ni wingi wa bidhaa ambazo zinaletwa hapa sokoni. Mfano viazi vinaletwa kwa wingi sana pamoja na magimbi na ndizi kwa ujumla wake. Kwa hiyo hii imepelekea bei kuwa katika hali ambayo niseme stability, kuwa na hali ile bei ya kawaida. Lakini pia kuna hii fursa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mfano viazi, wafanyabiashara hapa soko kuu wakiona bidhaa kwamba zipo kwa uchache, wanaenda Kenya wanachukua bidhaa wanaleta. Kwa hiyo kwenye hii fursa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki imepelekea kuwa na bidhaa nyingi kwenye masoko yetu, hususan hii kanda yetu ya kaskazini. Kwa hiyo hii imekuwa ni moja kati ya faida kubwa sana. Lakini jambo lingine, sisi hapa soko kuu, mbali na hayo yote, lakini pia tumeweka utaratibu. Mfano tumeweka matangazo ya bei za bidhaa.
Mfano nyama, ukienda mabuchani pale utakuta tumeweka tangazo linaonyesha kabisa nyama kilo moja shilingi hii hapa. Kwa hiyo uwazi wa bei umepelekea bei kuwa katika hali ya kawaida kama ilivyokuwa hapo awali. Mimi niseme tu kwa sisi hapa soko kuu tunaendelea kufuata utaratibu wa kuwasimamia wafanyabiashara kuhakikisha kunakuwa hakuna mfumuko wa bei yoyote, kwamba wananchi katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na kipindi cha Kwaresma waendelee kuja kufanya manunuzi, kwa sababu bei zetu hapa soko kuu ziko za kawaida, na kama serikali tunaendelea kulisimamia hilo. Kwa hiyo kunakuwa hakuna mabadiliko ya bei, kwa sababu mazingira yote ambayo yapo ni mazingira wezeshi kuhakikisha kwamba wananchi wananufaika na bidhaa zinazopatikana hapa soko kuu katika kipindi hichi kwa bei iliyo ya kawaida.